Focus for fasting. How are we fasting this year? Tunafunga aje hii mwaka? Isaiah chapter 55 verse 5 to 7. Isaiah chapter 58 verse 5 to 7.
Isaya 58:5-7. Biblia yasema hivi: Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Continue.
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira?
Mstari wa 7.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usikose kumsaidia mtu aliye jamaa yako.
So we have known one type of fasting,
Tumejua aina moja ya kufunga,
but that's not what God has chosen.
lakini hiyo siyo Mungu aliyoichagua.
And I will show you from that scripture.
Na utaonyeshwa kulingana na neno hilo.
I was reading it and I was shocked.
Alikuwa akisoma na alikuwa amestaajabu.
I've read that scripture for many years, but I'd never seen this part.
Ameisoma kwa miaka mingi, lakini hakuwa ameona mahali hiyo.
That is what men have designed.
Hiyo ndiyo binadamu walivyotengeneza.
If I say fasting now,
Akisema kufunga sasa hivi,
all of us only think about food. Is it true?
sote tutafikiria chakula, lakini si hivyo.
But it's not so. I don't know if you saw it from that scripture I've read right now.
Sijui kama umeiona kwenye somo ambalo tumesoma.
So fasting should remove pestilence,
Kufunga inafaa kuondoa ukame, njaa, umaskini, kukwama.
hunger, poverty, stagnation. So what you fast
Kile ambacho unafunga
is what you have power and command over.
ni hapo ndipo unapata nguvu na mamlaka juu yake.
What you fast, what?
Kile ambacho unafunga,
What?
kitu ambacho unafunga,
So any chain holding you
nyororo yoyote ambayo inakushika kwenye sehemu hiyo, unapofunga inaanguka.
in that area, when you fast, it falls. So let me show you what I saw.
Kwa hivyo atuonyeshe kile alichoona.
Verse 5, please.
Isaya 58 mstari wa 5.
And I just want to tell all of you Christians,
Nataka tuambie sote si wa Kristo,
stop getting used to God.
tuache kumzoea Mungu.
Stop thinking you know scriptures.
Tuache kudhania tuwajua neno.
Even if you know Genesis chapter 1,
Hata kama wajua Mwanzo wa kwanza,
just go and study it again.
nenda ukaisome tena.
It's good to study.
Ni vizuri kusoma.
Most of us think we know.
So, wengi wetu tuwadhania tunajua.
I have a habit.
Yeye mwenyewe ana desturi,
I go read the scriptures I know
anaenda anasoma ile neno ambayo anajua tena na tena.
again and again. The scriptures I've read over 100 times now.
Kuna yale ambayo amesoma mara 100,
I've memorized them into details where I know where the comma is.
ameyashika akilini,
It's no wastage of time.
si kupoteza muda.
Do you know how many times I've read John 3:16?
Je, mwajua ni wakati upi ama ngapi amesoma Yohana 3:16?
I make sure I read John 3:16 every month.
Kila mwezi anahakikisha kwamba amesoma Yohana 3:16.
I just open it and read John 3:16.
Anafungua Biblia na anaisoma.
I just read John 3:16.
Anaisoma.
I ask myself, why is it so powerful in the scripture?
Anajiuliza ni vipi inayo nguvu zaidi,
And what built Zion last year?
na nini ambayo ilitengeneza Zayuni mwaka uliopita?
It was John 3:16.
Ni Yohana 3:16.
Don't get used to scriptures.
Tusizoee neno.
Now, I was going through this
Alikuwa akipitia neno hili
January the 1st this year.
Januari tarehe ya kwanza.
Is it such a fast that I've chosen?
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
The English students, I want you to mark the word is it.
Wale wanafunzi wa Kiingereza mzingatie.
I don't have my Bible here. Okay, I'll have shown you. So are they for a what? A man to afflict his soul?
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Is it to bow down his head as a bulrush?
Ni kuinama kichwa kama unyasi
And to spread sackcloth and ashes under him?
na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Will thou call this a fast?
Je, utasema ni siku ya kufunga?
And an acceptable day of the Lord?
Na ya kukubaliwa na Bwana?
What shook me
Kile ambacho kilimshangaza
was this word, is it?
ni hiyo neno ya kwanza, je.
So God was asking a question, is it me who chose that?
Mungu alikuwa anauliza swali, je, ni mimi ambaye nilichagua hivyo?
But all of us, we know when you are fasting,
Lakini sote tunajua tunapofunga
you afflict your soul.
unajitaabisha moyo wako, haukuli chochote, unainama kichwa chako, unajiweka kwenye magunia, mavazi ya magunia na majivu chini yako,
You don't eat anything. You bow down your head. You spread in sackcloth. Ashes under him. Then unasema, then you say, I fasted.
kisha unasema ya kwamba umefunga.
No.
La sha.
Look at the next verse. Now, this is me was reading English. Thank God going to school. Amen.
Mshukuru Mungu kwenda shule.
Verse 6.
Mstari wa 6.
Is it not?
Je,
Did you see that? There's is it, then is it not? Now, God is saying what he has chosen.
Mungu anasema kile alichochagua.
What we do is what we have been told by our forefathers. This is the way to do it.
Kile ambacho tunafanya ni jinsi tulivyoambiwa na babu zetu.
It's not the fast that I have chosen.
Je, saumu niliyoichagua,
The fast God has chosen
ile kufunga ambayo Mungu amechagua
is to loose the bands of wickedness,
ni kufungua vifungo vya uovu,
to undo every burden,
kuzilegeza kamba za nira
and to let the oppressed go free,
na kuacha huru walioonewa,
that you break every yoke.
na kwamba mvunje kila nira.
Go back there, please. He says to loose the bands of wickedness.
Kufungua vifungo vya uovu.
So fasting time,
Kwa hivyo wakati wa kufunga,
you let go of any form of wickedness.
uovu wowote inapata kuenda.
Did you understand? You are losing the bands of wickedness. A band is something like a rubber band that you put together to make you. Are we clear?
Ni aina ya kifungo ambayo imekuweka chini.
To undo heavy what? Burdens. Anything that you have in your heart, you must let go during fasting time.
Chochote ulicho nacho moyoni lazima uache iende wakati wa kufunga.
If you are walking in unforgiveness, forgive.
Kama unatembea katika hali ya kutosamehea, samehe.
If there's anything disturbing you, let it go.
Kama kuna chochote kinachokusumbua, iache iende.
If you are planning to revenge, don't revenge.
Kama ulikuwa umepanga kulipiza kisasi, usilipize kisasi.
Let it go now.
Iache iende.
Then he says what? And to let the oppressed go.
Na kuacha huru walioonewa.
There are some people who owe you that you know very well that in a situation they can never pay you back.
Kuna watu ambao unawadai na unajua vizuri hawezi kulipa.
Let them go free.
Waache waende huru.
Anyone who owes you money
Yoyote ambaye unamdai pesa
and you know very well they are not in a position,
na unajua vizuri hawezi kukulipa, waache waende huru.
let them go. You are fasting.
Unafunga,
Let them go because they are already oppressed with whatever they have.
waache waende huru. Kwa kuwa tayari wamefungwa ama wameonewa na kile ambacho wana,
And lastly, is it that to break every yoke.
na kwamba mvunje kila nira.
What is holding you?
Ni nini ambacho kimekushika?
What is holding you?
Ni nini ambacho kimekushika?
Is it ignorance?
Je, ni upumbavu?
Is it family?
Ni familia?
Is it business?
Ni biashara?
Has it become a yoke to you?
Je, imekuwa nira kwako?
Is it a relationship that is pulling you down?
Ni uhusiano ambayo inakuweka chini?
A yoke is something that we put on our neck.
Nira ni kile ambacho unawekwa shingoni na unataka kuibeba wewe mwenyewe,
And you want to carry it yourself. And you have been trying to carry it for many years and there is nothing you are carrying.
na umekuwa ukibeba kwa miaka mingi na hakuna kile ambacho wabeba.
God is saying start on this. Now, this verse
Mstari huu
showed me a lot of sense of responsibility.
ilionyesha hali nyingi ya majukumu.
Verse 7, please.
Mstari wa 7.
And the Bible says what? Is it not to deal thy bread what?
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
That's what I've chosen.
Hicho ndio amechagua.
If you are fasting, how many hungry people do you feed when you are fasting?
Kama wafunga, wangapi walio njaa unawalisha
Is it not to bring the poor that are cast out of thy house?
na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako?
How many poor people can you take care of this month?
Ni wangapi walio maskini waweza kusaidia?
Every time you are fasting, think about the poor.
Pale ambapo unapofunga wafikiria wale maskini.
When thou seest the naked, that thou shalt cover him.
Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo,
And thou shalt hide not thyself from thy own flesh.
wala usikose kumsaidia mtu aliye jamaa yako.
Did you hear that?
Je, umesikia?
I'm happy Mommy just told me today I brought some clothes and gave out. I told her she's giving out all her clothes this month.
Alifurahia kwamba mkeo alikuja akamwambia anapeana nguo zake zote.
And I told her, even him, I've told you, giving clothes.
Ndio.
You are fasting.
Wafunga si kwa ajili yako,
It's not for yourself. Do you understand what I'm talking about? It is for others.
ni kwa ajili ya wengine.
But most of us fast for our what?
Wengi wetu tuwafunga kwa ajili yetu.
So I asked God, so if I'm fasting, I thought fasting is for me.
Kwa hivyo alikuwa amemuuliza Mungu, alidhania akifunga ni kwa ajili yake.
Akasema, answers are not with you.
Akamwambia kwamba majibu hayako nawe,
Answers are with people.
majibu yako na watu.
So when you fast, take care of people.
Kwa hivyo unapofunga, unapowashughulikia watu, yale majibu unayohitaji yanakuja kwako.
And the answers you need will come to you. Did you hear what I said?
Je, mwasikia?
So when you are fasting and the food that you are supposed to buy for lunch, you cannot help someone with it,
Pale mnapofunga na kile cha mchana ambacho wafaa kula huwezi msaidia nayo mtu,
then you are not fasting.
hapo ufungi kabisa.
Some of us, we eat over 1,000 shillings per month.
Wengine wetu twakula zaidi ya shilingi 1000 kila mwezi, 5,000, 10,000.
5,000, 10,000. Take care of someone.
Mshughulikie mtu.
We are fasting.
Tunafunga.
Did you see that?
Je, mmeona hayo?
So I have been focused on verse 5 so much for many years.
Amekuwa akiangazia mstari wa 5 sana kwa miaka mingi.
Then God took me somewhere.
Kisha Mungu akampeleka mahali kwingine.
Akasema, do you want money?
Kamuuliza, je, wataka fedha?
Do you want to be blessed?
Je, wataka kubarikiwa?
Do you want the church to be blessed?
Je, wataka kanisa libarikiwe?
Because I remember that day I was fasting on 1st of January.
Siku hiyo ambayo ilikuwa tarehe wa 1 Januari alikuwa akifunga.
I was asking God to give all of you prosperity.
Alikuwa akiambia Mungu, akimweleza Mungu ya kwamba awape wote kufanikiwa.
I was telling God, give every church member a good job and bless them with money. That was my prayer.
Kila mshiriki wa kanisa abarikiwe na apate kazi nzuri.
For me, God has already given me. There's nothing to pray for.
Mungu amempa yote ambaye anahitaji.
I'm not saying pray for money is wrong, but where I've reached, I don't pray for money.
Asemi ya kwamba kuombea pesa ni mbaya, lakini alipo haombei fedha.
I don't pray for money. It's true.
Ni kweli.
I pray you shall get there in Jesus' name.
Aomba kwamba utafika hapo.
But now I was saying, God, this year,
Lakini alikuwa anasema kwamba mwaka huu
let all my women be rich.
wanawake wake wote wawe, wanaume wote wakuwe,
Let all my men be rich. Let all my youth be rich.
vijana wote wabarikiwe.
I was praying the 1st of January, Lord, make them rich. Oh Lord, make them rich.
Wote wabarikiwe.
Let them not lack a job. Anyone who has been lacking a job will not lack any job.
Wasikose kazi. Yote amekuwa kosa kazi asikose.
I was praying so much.
Alikuwa akiomba sana.
Then God said, can I give you your answer?
Mungu akamwambia, nikupe jibu.
Tell them to fast money.
Waambie wafunge pesa.
Huh? If someone told you to fast money, how would you start fasting money?
Je, utaanzaje kufunga pesa?
That's why he took me back again. He told me the secret of Job,
Hapo ndipo alipeleka. Ile siri ya Ayubu,
Solomon, and David, they fasted money.
Sulemani na Daudi walikuwa wakifunga pesa.
I said, but God, I've not seen it written in the scripture.
Akamwambia, lakini Mungu sijaona imeandikwa kwenye neno.
He took me to Psalm chapter 41.
Akampeleka kwenye Zaburi 41.
I am just telling you how the Holy Ghost was leading me. I was praying for Maxwell to be a rich person. Hallelujah.
Alikuwa akimwombea Maxwell abarikiwe.
I want Henry to be blessed.
Akikuwa akitaka Henry abarikiwe, Washington naye pia abarikiwe, Nelly pia abarikiwe, Arnold abarikiwe.
I want Washington to be blessed. I want Nelly to be blessed. I want Arnold to be blessed. But say, let them fast money.
Akamwambia wacha wafunge pesa.
Psalms 41 verse 1. Heri nini?
Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu.
God. He said, just remembering the poor, I will save you from that problem.
Kwa kumbuka maskini ama wanyonge, Mungu atakuokoa kutokana na shida.
He says to the chief musician, as some of them, blessed is he that considereth the poor. The Lord, who?
Mungu, Mungu, Bwana.
Who? Who? Every time you take care of the poor, God takes care of you.
Pale ambapo unashughulikia wanyonge ama maskini, Mungu anashughulikia.
He says, when you give your money to the poor this month,
Unapowapa wale ambao ni wanyonge fedha zako,
everything you have been praying for your prosperity will come back to you.
yote ambayo umekuwa ukiombea yatakuja kwako.
You don't believe. It's okay.
Amina.
Amen. Number two, he took me to David, Solomon.
Ya pili, Sulemani,
Proverbs chapter 14,
Mithali 14
verse 21.
21. Mithali 14:21.
He that despises his neighbor, what?
Amdharauye mwenzake afanya dhambi,
But he that hath mercy on the poor, happy what?
bali amhurumiaye maskini ana heri.
So if me helping the poor, how does it make me happy?
Je, yeye akisaidia wanyonge ama maskini inamfanyaje mwenye furaha?
They are taking from me. They are not giving me anything. So, but that's your ticket.
Wanachukua kwake. Lakini hilo ndiyo tiketi yako.
When you make them happy, you are making me happy.
Pale ambapo unafurahisha, nawe pia unamfurahisha Mungu.
And then I'll add more resources on your own.
Kisha Mungu anakuongezea kwako.
Verse 31. 14 verse 31, please.
14:31.
And it says what? He that oppresses the poor, what?
Amwoneaye maskini humsuta muumba wake,
But he that honoreth him hath mercy on the what?
bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu.
So every time you are asking God for money
Kila wakati ambapo unamuuliza Mungu mambo ya pesa
and you cannot help the needy,
na huwezi wasaidia wale wanyonge, unamkejeli Mungu.
you are mocking God. God cannot give you resources.
Mungu hawezi kupea rasilimali.
He told me, Abraham, did you know I've blessed you because you give people?
Je, Abraham, wajua nimekubariki kwa kuwa wabariki wengine?
I said, but it's good to help people, you know.
Akasema ni vizuri kuwasaidia watu,
I said, but there's a law you are doing there.
lakini kuna ile sheria ambayo watii.
You are fasting money from yourself
Unafunga hela ili kumsaidia mwingine.
to help someone else. We have paid rent for people.
Mwalipia wengine kodi ya nyumba, malipia karo ya nyumba, karo ya shule, mwashughulikia wengi.
We have paid school fees for people. We have taken care of people. When I give you money, I don't ask it back.
Unapopewa pesa aulizi tena,
I tell you, take it. I said, I gave you.
ambayo chukua nikupa.
Last year, I think I was doing the totals. I was calculating.
Mwaka uliopita alikuwa anafanya jumla,
My own blessing people, my own.
yeye mwenyewe akibariki watu na familia yake, ilikuwa imepita shilingi 120,000.
With my family. It was over 120,000. I have not counted any other things like maybe businesses or anything. I'm talking about people, people.
Hajaweka mengine kama biashara. Watu, kubariki watu.
Ask yourself, how many people have you blessed so far?
Pata kujiuliza, wewe umebariki wangapi?
How many? What record do you have to show that you helped someone?
Je, una rekodi gani kuonyesha kwamba ulibariki watu?
Even 2 shillings. If you give someone 5 shillings, you tell them, nirudishie shilingi 5.
Ukimpa mtu shilingi 5 unamwambia nirudishie.
How will God bless you?
Je, Mungu atakubariki vipi?
Say, stop praying for them.
Akamwambia acha kuombea, waambie wafunge hela.
Tell them to fast money. And then he took me to Job 29.
Kisha akampeleka Ayubu 29.
So Solomon had a wisdom there I didn't know.
Sulemani alikuwa na hekima mahali hapo.
And David had a wisdom that I didn't know.
Daudi alikuwa na hekima ambayo alikuwa akijua.
That's why he wrote about the poor. I thought he was just writing, you know.
Ndiposa aliandika kuwahusu wanyonge.
And look, this one first of all will interest you. Job 29 from verse 11.
Ayubu 29:11.
I hope you will not be shocked. I was shocked about this one.
Alipata kustaajabu sana kuhusu hili.
It says, when the ear heard me,
Nasema, maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia.
then it blessed me. When the eye saw me, it gave witness of me. Now, the blessing is not in these people who are talking. Let me show you where the blessing is going to.
Baraka haipo hapo.
Verse 12.
12.
Please continue. Verse 12, please. It says, because I delivered what? The poor, the crying,
Kwa sababu nilimwokoa maskini aliyenililia, na yatima naye,
and the fatherless, and him that had none to help him.
na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia.
But that's not what the blessing is.
Lakini hapo sipo penye baraka ipo.
Imagine, they were just talking good. Job, Jesus did it. He was just doing it.
Ayubu alikuwa akiyafanya tu.
He was not there to collect. He was there to give.
Hakuwa hapo kuchukua, alikuwa hapo kupeana.
Most of you, you are just here to collect. Stop collecting mentality.
Wengi wenyu tuko hapa kuchukua, tuache, tuanze kupeana.
Stop giving mentality. And then he says, verse 13. Now imagine talk.
13.
This, he says, look at this verse and think about it.
Hebu tazama hii na utafakari.
The blessing of him that was ready to perish
Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia,
came upon me.
ilinijia.
Did you see that? I don't know if you are reading. Did you read with me?
Je, mmeona hayo?
Then, blessing of him that was ready to perish came upon me.
Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia,
And I caused the widow's hearts to sing for joy.
nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha.
God is saying,
Mungu asema hivi,
And that's one till I made a decision that even my children will never borrow or never ask for help. They're the ones who will lead.
Hapo ndipo alipokata kauli akitumia Henry kama mfano.
So let me use Henry as an example. God was saying, Henry has a blessing by nature.
Mungu alikuwa akisema ya kwamba Henry ana baraka,
But if I take, I give Henry,
lakini akichukua ampe Henry,
Henry's blessings shifts to me.
baraka aliyo nayo Henry inakusonga kwake sasa,
It makes him now dependent on me.
inamfanya anamtegemea yeye,
Because I exchanged his blessing with my help.
kwa kuwa alibadilisha baraka yake na usaidizi wake.
I don't know if you understood what I said. Did you get it?
Umeelewa?
George wants 20,000. Is it true?
George yuhitaji shilingi 20,000.
George has a blessing by nature
George anayo baraka kwa kuwa Mungu amembariki,
because God has blessed him. But if I take that 20,000,
lakini akichukua shilingi hiyo 20,000 ampe George, George ataipokea,
I give George the 20,000. George will receive it. He will trade his blessing to me.
kisha atakuwa imeibadilisha baraka yake imemwendea.
And I ask God, how is that possible?
Akamuuliza Mungu, je, inakuwaje?
He told me, do you remember the someone who sold his birthright for food?
Akamwambia, je, wakumbuka yule ambaye aliuza urithi wake?
What was the name of the person who sold the birthright for food? Oh, you know him, eh? He said that's what happens.
Hiyo ndiyo inafanyika.
I said, why I have put the poor in the world?
Kwa nini ameweka maskini duniani?
So that you can receive their blessing and you give them whatever they need.
Ili upate baraka yao na uwape kile ambacho wanahitaji.
That's why I said you shall never be borrowers but be lenders.
Ndiposa akasema hamtakuwa kiomba, mtakuwa mkipeana.
Every time you are borrowing, you are exchanging your blessing for someone.
Kila wakati ambapo unaomba unabadilisha baraka yako kwa mtu.
Selah. I said, now I know why I am blessed. I said, this month,
Ndiposa akasema ya kwamba najua kwa nini mbarikiwa.
me and my family will take care of all family the whole month.
Akasema ya kwamba mwezi huu ataishughulikia familia mwezi mzima.
One family. The church will take care of one whole family.
Kanisa litashughulikia familia moja mwezi mzima, watawalisha
We will feed them from day to night.
kuanzia asubuhi hadi usiku.
I didn't know.
Hakujua.
That is called money first.
Hiyo ndio inasema ni pesa kwanza.
So which one do you prefer? Do you prefer money or the blessing? Which one do you prefer? Money or blessing?
Je, ni gani una ambayo unaitaka, pesa ama baraka?
He said, tell them you are answered. I've already answered you. Let them give. The blessings of the poor will come to them and I'll make them rich.
Akasema ya kwamba wacha wapeane, baraka ya wanyonge itakuja kwao.
Divine instruction. Then he said one divine instruction that came through also.
Kisha akasema, akapeana agizo moja pia.
The last day of the fast, 26th of February,
Siku ya mwisho ya kufunga tarehe 26 Februari,
the families you have been feeding,
zile familia ambayo umekuwa mkiwalisha, ile familia ambayo ulishughulikia, ama watoto ambao ulisomesha,
or the family you took care of, or the children you educated, come to them with church
pata kuja nao kanisani
and they will pray for you.
na kisha watakuombea.
I will show you the scriptures.
Atatuonyesha maneno hayo.
I came to realize, I will show you that the prayer of a poor man who's blessing you
Alipata kugundua ombi la mnyonge ama mwenye aliye maskini akikubariki
is powerful like that of a prophet.
ni inayo nguvu kama ya nabii.
Imagine.
Je, tafakari.
I was shocked. He said, why are you looking for prophets?
Alistaajabu.
Make the poor pray for you.
Mbona unaombea, mbona unatafuta manabii? Wacha wa maskini wakuombee.
I will show you that the last week.
Tuonyeshwa hiyo wiki ya mwisho,
I will show you. I've written it down. I'm not telling you right now. So you follow divine instruction.
nasi tupate kufuata maagizo.
So I am not praying for you to be rich again.
Atuombei tukue tena.
Are we clear? I was praying for you. I was fasting. Ask her. The 1st of January I was fasting. And I remember I was praying after Kesha here. I was fasting. I did not eat.
Alikuwa akifunga tarehe 1 Januari.
I said, after that, on second day I started eating. I stopped fasting. My prayers were answered.
Baada ya hiyo aliacha kufunga, ombi lake lilijibiwa.
I was praying for you to be rich.
Alikuwa akituombea, akiwaombea ili mtajirike.
He said, let them fast money. When they give money, the blessing comes. Every time someone gives you money, they're shifting your blessing.
Kila wakati mtu anakupea pesa, anabadilisha baraka yako.
Okay. Everyone to look for their own family. Are we clear?
Kila mtu atafute familia yake.
But if you want to eat, you eat, no problem. Okay?
Lakini mtaka kula bado ni sawa, hamna shida.
You fast to remove every burden in your body.
Pata kufunga kutoa kila mzigo mwilini mwako.
The money you are used to eat food, stay away from food. Are we clear?
Pesa ambayo umezoea kula nayo baki iache, alafu uombe.
Pray, but look for a family you can be a blessing to.
Omba na utafute familia ambayo waweza bariki.
And as you bless that family, the blessing is what will open doors for you.
Na unapoibariki familia hiyo, baraka yao ndiyo ambayo itakufungulia milango.
Did you hear I say it?
Je, mmesikia aliyosema?
Did you see that scripture that Job, how Job was made rich?
Je, mmeona jinsi Ayubu alivyofanywa tajiri?
The man who was about to perish,
Yule ambaye alikuwa karibu kukufa,
their blessing moved from them, came to me.
baraka yao iliondoka kwao ikaja kwake.
So Job was just blessed because of giving to people.
Kwa hivyo Ayubu alibarikiwa tu kwa kuwapa watu.
How many of us will start giving?
Ni wangapi wetu tutaanza kupeana?
I'm not telling you to look for someone. Look for someone outside. Are we clear?
Naambiwa tafuta mtu aliye nje.
I will not take care of anyone in this house church. I'm telling the truth. That one I know. I already told, even I told you.
Alisema kwamba hatashughulikia mtu yeyote aliye kanisani hapa.
I'm going to look for someone down there in the village.
Atatafuta mtu kule nje kijijini.
Me and my wife give them breakfast, lunch, supper
Yeye na mkewe tapeana kiamsha kinywa cha mcha na cha jioni
for the next whole month.
kwa mwezi wote wa Februari.
And if God blesses very well, we can pay their rent.
Na Mungu akiwabariki zaidi watawalipia kodi ya nyumba.
I know what I'm doing.
Anajua ni nini ambacho anafanya.
Now, you choose what you will do.
Kwa hivyo wewe chagua kile ambacho utafanya.
You can choose prosperity or poor.
Waweza chagua kubarikiwa ama umaskini.
So, God answered me for you, sir.
Mungu alimjibu kwa ajili yako.
Follow divine instructions.
Fuata maagizo ya Mungu.
Are we happy with the focus of the fasting?
Je, tumefurahia jambo hilo?
So we shall be praying every day.
Tutakuwa tukiomba kila siku.
We shall stay away from food every day.
Tutaweka chakula kando,
But feed a family.
lakini lisha familia.
Feed a family.
Lisha familia.
Even if you can buy supper, only buy supper every day.
Hata kama ni hiyo cha jioni walishe.
Then that family at the end, tell them only one request.
Kisha hiyo familia hapo tamati waambie jambo moja,
Tell them the last Sunday, I'm not asking you to come to be our member. I'm not asking you to be our member.
au waambie kwamba waje wao washirika hapa.
Because the last day of my fast on a Sunday,
Kwa kuwa siku ya mwisho ya kufunga ambayo ni Jumapili, kuja kanisa nami,
come to church with me. Because I need you to be a blessing to me.
kwa kuwa nahitaji uwe baraka kwangu.
The moment they will open their mouth and pray for you,
Pale ambapo watafungua vinywa vyao wakuombee,
whatever they'll pray, they'll give it to you.
chochote watakachokuombea watakupa.
Let me tell you a testimony of how I became more wealthy.
Tupe ushuhuda.
All of us who have been here, they know the church when came here, we took care of some shoshos during COVID. Did you know that?
Kuna wale ambao wajane ambao kwa wanajiweza walilishwa na kanisa.
Oh, we don't know. We used to feed them. Now, there was an old man where I used to stay when I was young.
Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa akikaa alipokuwa akiishi.
I had rented his shop. He had only one shop.
Alikuwa amekodisha duka lake, alikuwa na duka moja.
Where he was living, he was not paying rent, but he was just living.
Pale alipokuwa akiishi hakuwa analipa kodi ya nyumba.
He had 6 children.
Alikuwa na watoto wa 6.
But all those 6 children will never take care of him.
Lakini watoto hao wote hawakuwa wakimshughulikia.
So I don't know, is it a Kikuyu culture, but that's how he prayed for me. I will tell you, tell me if it's correct, okay?
Kuna jinsi alivyomwombea, hajui kama ni desturi ya wale wa Kikuyu.
So he came to me, I was paying the rent.
Alimkujia, alikuwa akilipa kodi ya duka, na akamwambia yeye ni mgonjwa, hajala.
And he told me he's very sick. He has not eaten. I told him, Mzee, I'll take care of your hospital bill.
Akamwambia mzee, nitakushughulikia pesa ya hospitali na nitakupa shilingi 10,000
And I'll give you 10,000 for your feeding for the whole month.
kwa lishe yako mwezi mzima.
The man in the road, on the road,
Mzee huyule pale barabarani alipiga goti, akainua mikono yake miwili, aliomba na akalia.
he knelt down, lifted his hands. He prayed and he cried. When he stood, he took my two hands like this and spit on my hands and spit on my head.
Na alipoamka alichukua mikono yake akaitemea mate na akatemea kichwa chake mate, akamwambia kwamba hutawahi kosa pesa.
He told me you will never lack money. That was the end. Since that time, I've never lacked money.
Kuanzia hapo hajai kosa pesa.
Is it your culture?
Ni desturi yao.
I don't know. He told me, don't feel uncomfortable. He spitted on me.
Alimwambia kwamba
On my hands.
On my forehead. He said, you will never lack money.
Alimtemea mate kichwani na mkononi na akamwambia kwamba hatawahi kosa fedha.
I paid for hospital.
Alilipia hospitali na akampa shilingi 10,000 peke yake kwa kodi ya nyumba.
And I only gave him 10,000 for food for the whole month. Remember, I've already paid the rent. Are we clear?
Kumbuka ya kwamba amelipa, ana watoto 6, lakini hawakuwahi mshughulikia.
He has 6 children. But they never took care of him. He shifted all their blessings to me.
Alichukua baraka yao yote ikaja kwake.
Don't envy me. This is what I do.
Usipate kumwonea gere, kuna kile ambacho anafanya.
That's why this church has never lacked money.
Ndiposa kanisa hili halijawahi kosa fedha.
Okay. Those who have ears have what?
Wale ambao wana masikio mmeyasikia.
I can tell you many scenarios I've been prayed for.
Anaweza tuambia mengi ambayo ameombewa.
I take care of the needy, the ones who are in stress.
Anawashughulia wale wanyonge.
Very in stress. But I was doing it without this revelation.
Anawashughulikia.
Now I know.
Lakini alikuwa anafanya bila ufunuo huo, sasa hivi anajua.
I was just doing it because I love taking care of people.
Alikuwa anafanya hivyo kwa kuwa anapenda kuwashughulikia wale.
Money is not a problem for me. Okay.
Fedha sio shida kwake.
No, it's not. I'm telling the truth. I don't lack, George.
Hakosi chochote.
If I want to eat something now, I get it. I'm telling you. I don't know how it comes.
Akitaka kula chochote atapata, itakuja.
It comes. I took care of the first person's school fees when I was in high school.
Alilipia mtu karo ya shule akiwa shule ya upili mwenyewe.
I was in Form 2.
Alikuwa kidato cha pili na kijana huyo alikuwa kidato cha 4.
And the boy was in Form 4. I've never forgotten the name of the boy. He was called Patrick Mboya.
Kijana huyo alikuwa akiitwa Patrick Munya.
No, Munya. Patrick Munya. And I paid the school fees and he sat for his KCSE exam.
Na alimlipia karo ya shule akapata kulikalia mtihani.
Till now, I've never lacked anything.
Hadi sasa hivi hajakosa chochote.
You are crying for poverty.
Unalilia umaskini.
The only way to come out of poverty
Njia pekee ya kutoka katika hali ya umaskini ni kutoa ama kupeana.
is to give. I have not told you to bring money to church. Is it true?
Hajasema ya kwamba ulete pesa kanisani.
Take care of a far.
Shughulikia familia.
Anyway, if you want to procrastinate, I have no problem. But my children, with immediate effect, tomorrow make sure you have a family.
Kitaka kuanzia kesho tuwe na familia.
Did you get from your family? You already got from your family? You got from your family, yeah? So my wife will take care of one family, I take care of one family. I know the secret. George, umesikia kitu nimesema?
Najua siri.
Ukitoka kwa shida, nini shida yako? Yeah, good. Have you been blessed?
Je, tumebarikiwa?
Will we focus on the fasting?
Tuangazie kufunga.
So we pray, we lose the bonds,
Tuombe. Tuvunje hiyo minyororo
all the oppressions of the devil.
yoyote ambayo shetani anatuweka chini nayo.
Let us forgive people, but let us take care of people.
Tusamehee watu, lakini tuwashughulikie watu.
Are we clear? Are we happy?
Je, tumefurahia?
I remember after that man prayed for me, the land I bought before we got married, I think so.
Alikuwa anakumbuka ya kwamba pale ambapo yule mzee alipomwombea, ile ardhi ambayo alipewa
The land was around 2 acres.
ilikuwa karibu ekari 2.
And it was going for 300,000.
Ilikuwa na dhamana ya shilingi 300,000.
I think 250 to 300,000. When I went to the owner,
Shilingi 250,000. Pale alipomwendea mwenyeji, alipomwona
when he saw me, he bought the price to 70,000.
akaileta, akashusha bei hadi shilingi 70,000.
That's all. I said 70.
Shilingi 70,000.
One of the lands we bought all those way to Kitengela.
Kuna ardhi moja ambayo amenunua sehemu ya Kitengela.
You know when you buy from this company, there's a way you buy property in a particular rate per month.
Kuna jinsi ambavyo unanunua ardhi na unakupia bei fulani ya kila mwezi.
All these properties we bought from. Now, when I was paying for the land,
Alipokuwa akilipia ile ardhi,
it was after the prayer of the old man.
ilikuwa baada ya ombi ya yule mzee.
The guy told me, don't pay like others.
Yule mwenyewe akamwambia, usilipe kama wengine, lipa jinsi unavyojihisi na nitakupa ile title.
You pay the way you want to pay. And I'll give you a title deed. So people were paying 100,000 per month.
Wengine walikuwa wanalipa shilingi 100,000 kila mwezi.
I did not put deposit number one.
Hakuweka pesa kushikilia ma deposit.
I was giving the guy 18,000, 20,000, 18, 10.
Alikuwa anampa shilingi 18,000 ama 20 jinsi yeye mwenyewe na uwezo wake.
Until when I finished, he gave me the title deed.
Na alipomaliza alipewa ile title.
You lack
Unakosa kama upeani.
if you don't give. Have you been blessed?
Je, mmebarikiwa?
I've shared my personal testimony.
Ametuambia ushuhuda wake.
I tell Yada, you want to be rich, give.
Anamwambia mwanawe, ukitaka kubarikiwa peana.
Stop asking. What do you have? Give.
Ni kipi ambacho unacho?
Then sometimes she misuses the giving mentality.
Peana.
I hope she will learn differently. Yeah? There's a day she gave all the ice cream and she said, "I told her to give." I said, "Ah, I didn't tell you to give everything."
Kuna siku alipeana yote ice cream, akabaki, akakosa, akabaki bila, na akasema kwamba baba alikuwa amemwambia peana.
One family,
Familia moja,
if you have capacity for breakfast, lunch and supper, do it.
Kama waweza kiamsha kinywa.
If you have ability for any supper, just do it, okay? If you lack a family, ask George, will get for your family, okay? Are we clear? Or where you live. To God be the glory.
Tukufu kwake Mungu.
Let us be enough. We say, "Jesus, give us grace to fast." Mungu nipe nguvu ya kufunga. Thank you, sir. Lord, give us grace to fast. Pray that prayer. Baba nipe nguvu ya kufunga. Let me also receive grace to take care of our family, Jesus. Jetrus keteli andala.